Mjomba, najua toka umefika hatukupata muda wa kuongea mimi na wewe kwa sababu kuna kona nyingi sana. Kwa hiyo kwa wakati huu ni mzuri sana kuzungumza mimi na wewe. Mjomba, umefika Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam. Mjomba, Dar es Salaam ina mambo mengi sana. Kwa hiyo nataka kuna baadhi ya vitu uvipunguze. Zile tabia zako za ukorofi, zile tabia zako za matusi, za uhuni, naomba uziache. Kwa sababu mjomba, hii Dar es Salaam ukitoa kidogo mwizi umekufa. Hilo naomba ulijue. Kwa tafadhali, sihitaji lawama kwa dada yangu. Mjomba, nakujua vizuri. Tena nakujua vizuri kwa sababu wewe unakuwa, mimi nakujua. Kwa tabia zako zote mimi nazijua. Inatakiwa upunguze baadhi ya vitu. Nadhani unanielewa.
Mjomba, wewe kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani mimi nitakusikiliza, nitakutii kila kitu unachotaka mjomba, ili tu nisirudi kijijini, maana kule kuvuna mahindi sio mchezo mjomba.
Na cha kuzingatia mjomba, heshimu mke wa mtu, heshimu mwanafunzi. Kaa ukijua mjomba, mke wa mtu ni sumu. Jua kabisa hapa nyumbani sina maziwa. Na pia wanafunzi, achana nao kabisa. Achana nao. Kaa nao mbali kabisa. Mjomba, ukifanya kosa la kwanza nitakufikiria, nitakusamehe. Lakini ukirudia mara ya pili, tena kijijini.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa, haina haja hata kufikia huko mjomba wangu. Mimi nimekuelewa kabisa. Kwa kuhusu hilo tu mjomba, ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka mjomba wangu.
Mimi nashukuru mjomba kwa kunisikiliza na nashukuru kwa kupoteza muda wako. Wewe karibu sana, jisikie hapa uko nyumbani, niko peke yangu, sina hata shangazi yako.
Oh, ba mpenzi, unaenda wapi na jua kali kama hindi?
Bora umekuja Kiduchu. Hivi kwa nini unapenda kucheza na hisia zangu? Nikupe nini wewe mwanamke ili ulizike? Mbona unapenda kuniumiza hivi?
Jamani, mimi nimefanya nini tena? Mbona sikuelewi?
Huelewi nini? Huelewi nini Kiduchu? Naomba uniambie yule mlevi ni nani kwako? Tena naomba uniambie kinaga ubaga, usinifiche chochote. Niambie kila kitu.
Chadi, kwa nini unaniuliza hivyo? Mbona nimeshakwambia kila kitu kuhusu yule?
Kiduchu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Nimekuuliza na nakuuliza tena, yule mlevi ni nani?
We, hebu njoo taratibu babu. Usinifokee tafadhali. Yaani unavyoona mimi navosukaga, navopendeza na hapa sasa hivi unavyoniona hivi naenda kusuka. Kwa hiyo wewe ulitegemea hizo hela mimi nazitoa wapi? Hizo 3,000 zako unazonipa? Baba, huna hela ya kudili na mimi. Mimi nadili na watu wenye nini? Watu wenye hela, wenye sasampa za maana. Alafu mimi nilikuwa nakuvumilia tu. Nakuvumilia kwa sababu unanipa show kali. Ndio maana nikasema acha nitulie. Lakini naona unaniuliza uliza, unaniuliza uliza mara yule nani, mara yule nani. Babu, mimi sikutaki tena.
Unasemaje Kiduchu? Sijasikia vizuri. Umesema?
Kama ulivyosikia babu, wewe huna hela, huna chochote hapo ulipo, una suruali tu. Nilikuvumilia, nimechoka. Sasa kila mtu apite kushoto, mwenzie apite kulia. Tumemalizana. Mjinga nini wewe? Mtu unavumiliwa, mtu una fadhila, una kazi kuchunguza, huyu anatoka nani, unatoka nani. Wewe unavyoona mwanamke anapendeza, unajua anatoa wapi? Mkiambiwa muhudumie wake zenu, hudumieni. Kuna watu huko wanasubiri muache wao wawachukue.
Ehe, we baba, wapi sasa hivi?
Naelekea kwenye kazi zangu za kila siku. Vipi tena? Si tushaongea tumemalizana?
Sawa, utaenda, ila tambua mimi na wewe bado hatujamalizana. Nataka uniambie vizuri, unafanya kazi gani uko nje?
Nisikilize mke wangu. Hivi vitu tulishaongea na nimeshakwambia wazi kwa mimi nafanya kazi zangu za kila siku. Mimi vile vitu nimeacha. Sasa kila siku unaniuliza swali moja, unafanya shughuli gani, unafanya kazi gani? Mimi nakujibu nini sasa?
Kazi za kila siku, si ndio?
Na mbona nikipita huko nje kila mtu ananyoshea mimi vidole, yule pale mume wake mwizi, yule pale mume wake mwizi. Kwa nini iwe wewe kila siku? Mbona ukileta vitu vyako humu ndani utoke mimi nivitumie? Unatoa wapi hivyo vitu?
Nisikilize, binadamu hapangiwi nini cha kuongea na maneno hayalipiwi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu inawezekana wanipendi na hawajui labda hivi vitu mimi nimeacha au sijaacha, ila wanaishi na akili ya zamani. Mimi sasa hivi ni mtu mwema, siwezi kila siku nikawa naendelea kuwaibia watu. Sasa hivi mimi nafanya biashara zangu, na ndio maana nimetoka hapo ndani nakwambiaje, mabosi zangu wamenipigia simu, inabidi nikakutana na mabosi zangu, inabidi nikajua nafanya vipi mchakato wa kupata hela ili nijue wewe unaishije na mimi naishije. Lakini kila siku wewe unabaki, oh, wewe mwizi, wewe unafanya hivi, utamsikiliza nani, utamwacha nani eh? Mimi ndio mume wako, inabidi uniamini. Kwa nini kila siku na udeno moja?
Sawa, nenda, lakini bado haijaisha mpaka iishe. Yaani mpaka niujue ukweli.
Sawa, wewe endelea kuchunguza. Endapo utajua ukweli utaniadhibu, lakini mimi ni mtu mwema tu, nimeshaacha hizo pigo. Uwe na siku njema.
Sawa, salimia. Yaani huyu mwanaume haelewi jamani. Sijui hata nimfanyaje.
Yani bora tu nimekuona shoga yangu, si wakali. Maana yani hapa nilipo hata sielewi. Unajua mimi Dachi sijamuona muda eh? Nakumbuka mara ya mwisho alikuja nyumbani pale nikamfukuza, tangu leo shoga yangu sijamuona hata kidogo.
Yaani leo Wini unakuja unasimama hapo unamuulizia Dachi. Haya ni maajabu. Yaani baada ya kumuulizia Chadi unamuulizia Dachi. Sasa sikiliza. Huyo Dachi kasema alikuja kwako. Amekuja kwako kamtolea maneno mabovu afu kamtolea nje. Yaani ukamfukuza. Wakati yeye alikuja kwa nia mzuri tu ili akuage kama mpenzi wake anaondoka. Lakini yeye baada ya kuona vile yeye akusumbuka tena. Yeye mimi akaja kuniambia mimi, akaniaga, akaniambia mimi naenda wapi? Naenda nyumbani. Kwa hiyo kaondoka, kaenda kwao, inawezekana akarudi au asirudi.
Ila si wakali bwana shoga yangu. Kwa hiyo wewe unadhani mimi nilimfukuza kwa kupenda? Mimi nimemfukuza tu kwa sababu yeye anakuja nyumbani na anajua mimi naishi na wazazi pale. Aya, sasa kaondoka, kaondoka kaenda wapi?
Yaani ulichokosea wewe, yule ameanza kukupenda muda muda sana. Laiti ungekuwa umemkubali, haya yote yasingetokea. Hata kama alipokuja kwako ukamfukuza, sijui ukamtoa, mngekutana sehemu yoyote mkayaongea mkayamaliza. Lakini wewe umemtolea nje kote kote. Huku umembandia, huku ukamtimua. Yeye kaona he, hapendwi, ya nini ajitese? Ameondoka.
Hilo nalo neno shoga yangu. Sema tuachane na yote hayo shoga yangu. Nilikuwa na ombi moja kwako.
Ombi gani?
Naomba ukimpata mwambie namtafuta, na shida naye sana, ikiwezekana hata umpigie simu mwambie nimemkumbuka. Hivyo tu.
Hey, ai, ni hatari. Sawa, atasikia. Tena nitaitafuta namba yake kwa udi na uvumba. Nitampigia, nitamfikishia na imani atafurahi vipi.
Wewe tena kwa umbea. Kusutwa kuna kusubiri shoga yangu, ila mimi nitakuwa pembeni baadaye.
Chadi. Chadi. Vipi tena? Mbona kinyonge? Unaumwa au umefiwa?
Yaani ni heri hata ningekuwa nimefiwa. Ningelia maumivu yangeisha, ningesahau. Kumbe mapenzi ndio noma hivi. Nilikuwa sijui.
Kwani vipi jirani yangu? Umefumania nini? Niambie basi nijue.
Yaani si bora hata ningefumania, ningempiga yule nilomfumania ili hasira ziishe. Yaani hapa kulia nataka ila najikaza tu. Hivi nyinyi wanawake mna nini lakini? Mna shida gani? Mnataka tufanye nini sisi? Au nyinyi mnataka sisi tuwapendeje?
Bila shaka kile kidemu chako najua kimekukataa. Nilijua tu tokea mwanzo. Nilijua tu toka mwanzo. Unawezaje kumiliki piskali kama ile na una hela? Sikia nikwambie, mapenzi sasa hivi ni pesa. Hata Diamond ameimba. Toa sasampa. Kama huna utakula tu kwa macho.
Mmoneni na huyu. Yaani badala ya kunifariji unazidi kuchoma moyo wangu. Unazidi kunipa maneno mabaya ili niendelee kuumia. Yaani najuta kwa nini nimekaa hapa nje kusikilizia maumivu. Bora tu nikasikiliza maumivu yangu ndani. Alafu kunasema kwamba mapenzi ni pesa, sijui mapenzi ni hela. Wewe Dizonga na nini? Mbona wewe ni mwanamke mzuri sana, tena mrembo kupitiliza. Lakini upo na Dizonga ambaye hana hata mia. Muda mwingine mpaka mimi ndo nakuzingatia. Mbona hujamwacha? Pumba tu. Unaongea shudu. Kabula ngani.
Ukweli unauma. Tafuta hela kijana, wanawake watakufuata mwenyewe.
Ndugu yangu Dizonga, kwa jinsi ninavyokufahamu na utaratibu wako wote na jinsi ulivyokuja leo, yani inaonyesha zaidi tosha kuwa wewe una matatizo. Hebu niambie, changamoto ni kitu gani?
Bigi, kiukweli ndugu yangu mimi nina shida. Tena nina shida kubwa. Ila niko hapa naamini wewe unaweza kunisaidia. Unajua kuna muda mimi nawaza, wanasema binadamu wabaya. Ni kweli binadamu wabaya. Kwa sababu haiwezekani mtu unatoka unadiriki, unaenda kwa mke wangu, unatoa siri zangu. Ni kweli mimi ni mwizi, lakini kwa nini? Yani kitu gani kinachokupa nguvu ya kutoka unaenda kumwambia mke wangu? Alafu isitoshe mimi nachanganyikiwa na mengi, na hapo hapo kuna mtu bado anamfuatilia mke wangu, kwa najikuta nachanganyikiwa yani.
Huyo mtu ambaye anakufuatilia sana wewe, kusudio lake ni nini? Na vipi, labda ushaanza kumjua?
Unajua hata mimi nawaza huyu mtu ana lengo gani? Kusudio lake lipi? Nigombane na mke wangu, tuachane au shida nini? Ila amini kwa hapa kwa jambo moja tu Bigi, mimi nahitaji msaada wako.
Sawa. Kwa hiyo labda tu nikuulize, unataka nikusaidie vipi?
Msaada wangu ni hivi Bigi, nahitaji mimi na wewe, iwe leo iwe kesho au siku yoyote, tutoke hapa hadi kwa mke wangu, na tukifika kwa mke wangu nimwaminishe mke wangu kwa wewe ni bosi wangu, kuwa hata kama nikiwa natoka sirudi, narudi niwe napiga mishahara, yeye asielewe, haamini kwa mimi niko na wewe muda wote, kwa mimi wewe ni bosi wangu, mimi ni mfanyakazi wako, ili aondoe izana kwa mimi ni mwizi, ili hali sawa mimi ni mwizi kweli. Mimi haiwezekani Bigi ningekutana na mtu mshamba ana mali nikaziacha. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Dizonga, maisha yangu mwenyewe unayajua. Hivi ikitokea nimefika kwako na mkeo ananijua kabisa maisha yangu pangu pakavu. Ehe, afu nakuja kumwambia eti mimi ndo bosi wako. Hivi anaweza kuamini kweli? Au unahisi kwa shemeji amenijui?
Bigi, mimi mpaka nimekufuata wewe, ujue nimeshafanya uchambuzi wangu wa kinifu. Nimeshajua kabisa kwa mke wangu kuna pande zipi anatamba, pande zipi hatambi. Mimi nina imani 100% hapa mke wangu hapajui. Kwa sababu mke wangu mimi sio mzururaji. We mke wangu atoke ule mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa nne. Nisikilize Bigi, nisaidie ndugu yangu.
Basi hamna shida. Nitakusaidia.
Wewe Mungu